الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على هذا النبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، Mheshimiwa Sheikh wetu wa kata ya Mufti Simba, Sheikh Baliusa bin Khamis, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Shinyanga, Mheshimiwa kiongozi wetu aliyekuwa akiongoza harambee hapa, Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa vijana BAKWATA mkoa wa Mwanza, Ustadh Bakari bin Umar, Mheshimiwa baba zangu, wazee wangu, walimu zangu, kina baba, kina mama, ndugu yangu Sheikh Zaid Kambo Chichi ambaye yuko kwenye kamera na wengine wakimuita Sky Master. Kwa ujumla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Sina maneno mengi zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mimi kuwashukuru, nikianza na Sheikh mwenyewe Sheikh Balilusa bin Khamis, kamati yake kwa ujumla, kwa kazi nzuri tunayoendelea kuifanya. Kwa hakika kazi hii mnayoifanya ni kazi ya kuigwa. Nimekuja asubuhi hapa leo, kulikuwa na kikao na kina mama, yako mengi niliyosema, sipendi kuyarudia, lakini juu ya harakati za Mufti Simba nimekwisha zisema ndani ya Shinyanga, ndani ya mkoa wa Mwanza na nje ya mkoa wa Mwanza, uzuri wa yale mnayoyafanya. Ndiyo maana hata leo nikathubutu kumuuliza Sheikh Balilusa, mpaka asubuhi nilimuuliza tuna muda gani, akaniambia miaka 7 ya kuanzisha jambo, lakini miaka 5 ya kati kusimamia. Sio jambo rahisi kwa silka za sisi Waislamu kuanzisha jambo na kudumu nalo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ambayo ni hadithi tuliyoiacha, yaani mafundisho hayo tumeyaacha sisi Waislamu. Mtume anasema ahabbu al-a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla. Shida kubwa kwa Waislamu iko kwenye mafundisho ya Allah na mafundisho ya Mtume. Kawaida ya Waislamu, yale mafundisho ya Mungu pia yanapoelekeza juu ya kitu fulani, Waislamu kawaida yetu, kama Mungu atakuwa ameelekeza, jamani, utaratibu wa jambo fulani, anzieni hapa, mkitoka hapa nendeni hapa, mkitoka hapa nendeni hapa. Kawaida ya Waislamu huwa hawaanzi kwa utaratibu alioweka Mungu. Waislamu walio wengi huanza, kama Mungu ameeleza mifumo miwili mitatu, Waislamu wataanza na mitatu. Nitakupa mfano katika usulubu dawa, mambo haya ya kutoa dawa, mambo ya kuwahadhiri watu, kuwafikishia dawa katika Mungu. Tunayo mafundisho. Mungu anasema ud'u ila sabili rabbika bil hikma, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Mungu anasema unapotaka kulingania dini ya Mungu uko utaratibu, Utaratibu wa kulingania dini ya Mungu, Mwenyezi Mungu mwenyewe kaupanga. Kwanza uanze kulingania kwa hekima. Hekima. Yaani unataka kulingania mtu ulete kwenye Uislamu au Muislamu kutoka kwenye makosa, kutoka kwenye madhambi, basi utaratibu wa kimungu usianze kumkaribia, usianze kumfokea, usianze kumpiga. Mungu anasema lingania kwa hekima, na ikishindikana hekima, yaani kutumia hekima imeshindikana, anasema Mungu wetu wal mau'izatu hasana. Nenda step 2, nenda namba 2, mawaidha mazuri. Ikishindikana, umefanya malingano kumlingania mtu imeshindikana, basi nenda namba 3, wajadilu billati hiya, fanya naye mjadala. Lakini hata mjadala Mungu auwekea utaratibu, billati hiya ahsan, jadiliana naye kwa njia nzuri. Sasa sisi Waislamu kawaida yetu, Mungu kishaelekeza hivi, njia za dawa ni hizo tatu. Kwa kawaida Waislamu wanaanza mjadala badala ya hekima, na hasa Waislamu wa kisasa. Huko nyuma wazee wetu hata kuwasilimisha watu waliwasilimisha kwa hekima tu, akhlaq, tabia njema tu, zikatumika hekima. Mtu akitoka kijijini anakuja mjini, anakuta wazee wa Kiislamu, akifika pale anapewa nguo, anapewa kanzu, anapewa hivi, anatafutiwa utaratibu, anafanya hivi, kesho mwisho anasema mzee nasilimu. Mimi nazaliwa Ujiji, kwetu walikuwa watu wa aina hii wengi tu, wanakuja kutoka vijijini, wakifika pale mjini kwa ihsani na ukarimu wanaofanyiwa na wazee pale, wanasilimu wenyewe. Anaweza kuja na mzigo wa kuni, anakuwa anakuja kuuza, lakini nia yake anunue mabati, anunue bati. Kila akishauza anaacha hela kwa mzee wa Kiislamu. Yule mzee wala hazishiki, akileta tunaambia wewe malkia, bwana, njoo chukua hela za huyu. Azitia alama, yeye mwenyewe anafunga ile kamba yake zinaenda kweli. Baada ya miaka 3 akija, mzee nimefuata zile hela, anajua malkia, wewe bwana, njoo leta hela za huyu. Zinaenda kuchukuliwa, zinaletwa vile vile alipofunga kamba yake. Yule aliyekuwa kijijini anasema ah, kwa uadilifu huu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna. Lakini leo hatuwezi. Sisi Waislamu hatuishi kama alivyoelekeza Mungu. Mungu akielekeza jambo hili, jambo utaratibu wake ni 1 2 3, sio tunaanza namba 3. Sasa nilikuwa natoa mfano aya hii kukuonyesha namna ambavyo nyinyi mmefaulu. Mtume anasema hivi, ahabbu al-a'mali ila Allah, amali anayoipenda Mungu. Piga mstari hapo. Amali anayoipenda Mungu adwamuha, ni ile yenye kudumu. Wa in qalla, hata ikiwa ndogo. Hiyo ndio amali anayoipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Sheikh Zaidi ameniambia hapa zoezi la mchakato huo wa kutumia rasilimali watu ndani ya mkoa wa Shinyanga mwaka huu ni mwaka wa 7.
Tano.
Mwaka wa 5 ndani ya kata hii, mwaka wa 5. Na akasema mwezi wa 7 mtatimiza miaka 5 kamili. Na mimi nikamwambia tufanye hata maulidi kidogo, na mimi nitahudhuria.
Inshallah.
Kumshukuru Mungu, miaka 5 si haba. Sasa kama nikamuuliza Sheikh hapa, hivi watu gani mnawakumbuka hawa ambao hawakuacha kuja hata siku moja? Kaniashiria ashiria na siwezi kuwataja. Lakini nimefurahi. Sheikh watambue mimi nitakuja na zawadi yao siku ya miaka 5. Na msichukie, lakini yule ambaye alionekana machoni kwa sheikh siku nyingi, mimi nitaleta zawadi sheikh. Nataka niwaambieni wana Mufti Simba, wana Kambarage, wana Majengo, kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya ilikuwa kazi ya kuimba. Mimi ninasimama mbele yenu hapa ni sheikh wa mkoa wa Mwanza. Lakini mwaka jana tarehe 28 mwezi wa pili tulikuja hapa Shinyanga kujifunza juu ya namna bora ya kutumia rasilimali watu. Sheikh Badirusa akatushika na Sheikh Zaid na mzee wangu hapa
Masud.
Sheikh Masudi wakatufundisha. Nakumbuka na mzee nakumbuka tulikuwa naye. Wakatufundisha na baadhi ya kina mama walikuwepo, kina mzee Hassan hapa. Wakatufundisha, tumekwenda Mwanza, tumechakata, tumeanzisha jambo. Leo matunda ya kata ya Mufti Simba Mwanza tunakwenda kujenga vituo 7 kila wilaya.
Takbir.
Ni matunda yenu. Ni jambo la kujivunia nyinyi wana Mufti.
Simba. Tulikuja hapa kujifunza mnatumiaje, mkatufundisha. Leo tunaenda, mimi naambia watu hata tukifeli, yani tukifikia hapo labda kituo hichi tumefika kwenye lenta, kituo hichi msingi, tukafeli, japokuwa tunakubillahi min dhalika isitokee hivyo, lakini historia yenu tayari imefanyaje, imeandikwa. Na hatuwezi kufeli kwa sababu tuna Mungu, hatuwezi kufeli kwa sababu tuna Mtume, kwa sababu hatuwezi kufeli kwa sababu tuna ikhlas. Jambo lolote lilikuwa na ikhlas ya Mungu, ikifanywa kwa ikhlas bidhati, hilo jambo litakuwa. Semeni inshallah. Kwa tumekuja, tulikuwa tunahangaika, tunapita, na leo tumepata fursa, ndugu zetu hawa kwa ile imani ya ulezi kwamba hawa ni wazazi waliotulea, wametufanyia mambo ndani ya mkoa wa Shinyanga hatujafanyiwa mahali popote. Kwanza wametupokea, Sheikh wa mkoa ametupokea, akatupa watu wa kutembea nao. Baada ya hapo wenyewe kina Maalim Said, kina Sheikh Bali wakatupa watu tukatembea nao, kina Sheikh Msafiri Kitumbo, kina Sheikh Alfani, kina Sheikh Abubakar, kina Sheikh Mrisho, wametusaidia kweli kweli. Lakini kama hiyo haitoshi, wametukutanisha na waumini hapa. Kama hiyo haitoshi, tumekutana kina mama asubuhi ya leo. Kama hiyo haitoshi, tumepata fursa na baraka ya kuhudhuria jilsa hii. Kwa yote haya, tunaitumia nafasi hii kuwashukuru sana. Mungu awalipeni kila la heri. Al-Imam al-Busiri katika maneno yake alipata kusema kwamba jicho hupata likapinga, qad tunkiru al-ayn daw ash-shamsi min ramadi, qad tunkiru al-ayn daw ash-shamsi min ramadi. Mara nyingi au kwa hakika ama wakati mwingine jicho linaweza likapinga likakataa daw ash-shamsi, mwangaza wa jua, min ramadi, kwa sababu ya ugonjwa wa macho. Jicho linaweza likakataa kwa nini? Sasa saa 4 asubuhi jua linawaka, jicho linaumwa, limekuwa nyekundu, lina mtoto wa jicho. Unafikiri nitasemaje jicho? Sasa saa 4 asubuhi au saa 7 mchana? Sasa saa ngapi? Saa 4 usiku. Sasa linaumwa. Utunkiru al-famu min. Na wakati mwingine ulimi huu unaweza ukapinga tamu, unaweza ukakataa kitu kitamu, ukakataa ladha tamu kwa sababu ya ugonjwa, ni sababu. Una malaria afu mtu anakuletea nanasi, kuna hii tamu na una malaria, mdomo wote unakuwa ni mchungu. Sasa usije ukashangaa mtu mwingine akasema hamna chochote unachofanya hapo. Wewe usivunjike moyo, wewe kaza buti. Na sisi tuna maneno mazuri tunachukua kwa Mheshimiwa Mufti. Mufti mwenyewe anasema kwa kawaida akiwepo beki, akiwepo yule mshambuliaji mzuri, sio Magalani? Akiwepo mshambuliaji mzuri, usikae naye mbali. Kwa kawaida mshambuliaji mzuri lazima awe beki pia mzuri, yule man to man. Kwa hiyo maendeleo kwa Waislamu lazima tucheze man to man, mtu kwa mtu. Hatuna huo msaada wa Sudani, hatuna wa Libya, hatuna wa Suria. Ukitokea alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini sasa kila kimfaacho kipofu fimbo yake. Kitachotusaidia sisi Waislamu wa Shinyanga na tumeonyesha ishara za kweli kwamba kinatusaidia ni nini? Umoja wetu. Jeshi la polisi wana kauli yao, wanasema sasa umoja wetu ndio nguvu yetu. Aljamaatu quwwa, umoja ni nguvu. Sasa msijidharau. Kwa miaka 5 mmeonyesha jambo kubwa. Shule madrasa zimejengwa, misikiti imekamilishwa, misikiti imesafishwa, mmeingia kwenye programu nyingine sasa kuwasaidia walimu wa madrasa, kitengo ambacho kimedharauliwa kwa kiwango kikubwa kabisa. Hakuna mtu anayemheshimu mwalimu wa madrasa leo. Mtu anaweza kumheshimu msaidizi wa ndani kuliko mwalimu wa madrasa. Huyo shekhe unayemuona wewe shekhe kapita kwa mwalimu wa madrasa. Huyo leo unayemuona si mufti kapita kwa mwalimu wa madrasa. Huyo unayemuona shehe wa mkoa mwalimu wa madrasa, shehe wa wilaya mwalimu wa madrasa, imamu wa msikiti mwalimu wa madrasa. Lakini kiumbe asiyekuwa na thamani ni mwalimu wa madrasa. Nyinyi mmekwenda kuvunja mwiko wa heshima kwa walimu wa madrasa, mpaka imefika mahala mkawapa na mitaji, na pia mnamtengenezea kiduka pale. Sio jambo dogo.
Na wakati mwingine anasema mjipongeze wenyewe, msisubiri kupongezwa na mtu. Mimi ni muumini mzuri wa maneno ya Mheshimiwa Mufti. Anasema yaani wakati mwingine lazima ujipongeze mwenyewe. Sababu watu wamejawa na hasadi. Hawezi kuona. Atupa kisa Mufti anasema kuna mzee mmoja ni shehe, alienda kumtembelea shehe mwingine. Alipoenda kumtembelea yule shehe akampa mtoto, mpeleke mzee akalale nyumba ya pili. Sasa wakati anaenda naye yule mzee, njiani yule mzee akaona mtoto inawezekana hajijui. Akamuuliza yule kijana, wewe kijana unajua mimi nani? Sasa mimi sikujui, shehe ananiambia tukupeleke ukalale. Sasa lazima ufahamu mimi gogo. Hapo ndio alituambia Mheshimiwa Mufti. Sasa umeenda mtoto akaanza kuogopa kuogopa. Kampeleka mzee akalala. Lakini aliporudi akamwambia shehe, shehe tumepeleka yule mzee lakini njiani kaniuliza mimi nani? Nikamwambia sikujui, twende tukupeleke. Sasa mimi gogo. Shehe ilibidi acheke. Sasa asubuhi akamuuliza shehe fulani, vipi mbona unamtisha mwanangu? Unamtisha mimi sasa njiani na mtu anamwambia wewe nani? Akakwambia hajui. Unamwambia wewe gogo, sasa ndio. Lazima nimwambie dunia imejaa husda. Sasa hajui, lazima afahamu. Kwa hiyo dunia ya leo, yaani lazima niseme haya. Na hivyo mtu mwingine sasa unajua mnatumia mitandao sana, mnaeleza eleza ni dunia hiyo, mnataka kujionyesha. Dhambi mtu amesema kutoa sadaka mkono wa kulia, kushoto usijue. Wewe hujui. Sadaka ya siri inakubaliwa, ya dhahiri inakubaliwa. Lakini sisi tunachofanya ni targhibu, ni kuwapendezesha watu wakubali haya mambo. Alafu dunia leo, dunia ya media, watu kusoma alama tu watu 15. Lakini unaweza kukuta kwa njia za sherehe, leo tunaweza tukachanga labda 100,000 au 80,000, lakini shida zake ya kuwasiliana na watu kwa mitandao kule, watu wengine tunaongeza inakuwa 150,000. Halafu huko nyuma yenyewe mko mnasema BAKWATA haifanyi. Sasa BAKWATA hii ya Mufti Simba inafanya, kwa nini tusiwaeleze watu ili tuweze kufuta ule uvumi wa uongo? Kwa hiyo kwa sasa hivi tusikubali kurudishwa nyuma na maneno maneno. Oh, sijui unajua tufanye hivi na hivi, au mtu mwingine anajua BAKWATA zamani ilikuwa haifanyi, sasa ndio tunafanya tunafanya. Ndio tunafanya sasa, zamani walikuwa hawafanyi. Na hata zamani walifanya kwa namna yao. Hatuwezi kuwadharau. Walifanya ndio watu wakuta hii misikiti. Ndio watu wakuta madrasa, walifanya. Hatutaki kuwabeza, hao wazee walifanya. Kwa sisi tunatakiwa twende afe beki afe kipa. Kwa mia mia zetu. Tukiamua Mufti Simba mmemaliza programu ya madrasa na walimu kwenye kata, sasa tunajenga nyumba ya watu ambayo inatengenezwa, wote tunashikamana. Tukisema sasa tumemaliza tujenge rest house, tunashikamana. Mimi nataka niwaambieni kwamba msikiti huu ulikuwa msikiti wa mfano na kata hii imekuwa kata ya mfano. Kila ukija hapo unakuta maendeleo, unakuta mafanikio, unakuta kheri. Kwa mimi nawapongeza sana. Mimi katika watu wanaweza kuwa wanasema sema ni mimi nasema wanasema sema mwenyewe. Lakini nimeshaziba masikio. Mimi na mahala ninamuomba Mungu kama ataniruzuku wa uhai niwafikishe Waislamu pale. Sasa mimi nimeshajiwekea utaratibu wangu. Kwa mimi juhudi yangu ni kuhakikisha nafika pale. Mimi niko kwenye marathon. Siwezi kuwa nakimbia mbio za kutafuta ushindi alafu ndio nageuka nyuma. Mimi sigeuki. Alafu falsafa yangu mimi naamini kwenye kutenda. Mimi siamini kwenye vyeo. Mimi cheo hichi ni nafasi tu, na inaweza ikatokea na wakati mwingine ikaondoka. Lakini naamini kwenye kufanya, wa kul i'malu, fanyeni kwenye kufanya. Na sisi tuna mifano ya mashehe amilin, mashehe waliofanya hawakuwa na vyeo. Sheikh Balusa ukasoma kwa Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, anaambia cheo chake ilikuwa nani? Mimi natokana na Sheikh Khalfani Kiume, ndio zao langu, ndio chimbuko langu. Alikuwa shehe, alikuwa shehe wa mkoa. Nenda Kagera hapo kuna mtu kwa Sheikh Mustafa Khalid Siddiq, alikuwa na cheo gani? Nenda Tanga, Sheikh Muhammad Ayub alikuwa na cheo gani? Bado na Sheikh Suleiman Mbwana alikuwa na cheo gani? Sheikh Shaban bin Hariri alikuwa na cheo gani? Njoo Dar es Salaam kuna Sheikh Dukiri bin Hussein Eshadi alikuwa na cheo gani? Sharif Abdul Qadir Junaid alikuwa na cheo gani? Nenda kule Mambrui Kenya, Said Muhammad bin Sheikh Said Mbi alikuwa na cheo gani kwenye taasisi gani? Lakini leo ili uwe mtu na ukubalike na watu, chukua hiyo sentence.
Chukua sentence. Ili uwe mtu na ukubalike na watu, lazima ujinasibu na hao hawakuwa na vyeo. Yaani wasiokuwa na vyeo ndio watu wanaweza kusema la, umesema mimi sio kwa mtu kwamba wala hutaki mtihani. Kwa sababu Sheikh Muhammad Ayubu wa Tanga, basi hutaki mtihani wewe kwa Sheikh. Yaani asiyekuwa na cheo anakuwa sababu ya wewe kupata cheo. Kwa unaweza kukubaliana maneno yangu kwamba hatupimwi kwa vyeo, tutapimwa kwa kazi. Kwa Sheikh Bali ndiye fanyeni kazi. Sheikh Zaid fanyeni kazi. Watu wakati wa Mufti Simba fanyeni kazi. Mpaka sisi kina Kabeke tulioko Mwanza tuje tusome hapa. Kwani ziko kata ngapi Tanzania bwana? Iko mikoa mingapi Tanzania? Mbona tukwenda huko? Ni ile ikhlasi yetu ndio imetuvuta. Tukaja tukajifunza hapa na sasa hivi tunaendelea, tuombee dua wanafunzi wetu. Tunaendelea kutumia rasilimali watu. Na sisi namna mlivyotufundisha, mimi na mwalimu wangu si vibaya nikimtaja, Mungu aendelee kumpa afya na umri, Sheikh Isa Othman, imamu wa msikiti wa Maamun, ana neno lake aliwahi kunifundisha akasema, unaweza ukatazama fursa ile na ukawa unakimbizana kule, kumbe wewe umekosea fursa, geuza shingo tu hapa. Sasa mimi nimekuja hapa nikasoma vizuri habari ya fursa, mimi najiangalia mimi shehe wa mkoa wa BAKWATA, kumbe wenzangu mimi ni mikoa. Unaona ninavyotumia fursa hii, kumbe wenzangu ni mikoa. Basi mimi nakwenda mikoani sasa. Naingia Shinyanga, nakutana na mkoa. Naingia Tabora, naingia Tabora, naingia Simiyu, naingia wapi, naingia wapi. Mimi natumia fursa ya network pana ya BAKWATA. Sasa wewe kama uitumii shauri yako, utabaki na pia kile tu. Mimi natumia fursa na hii fursa naenda kumjengea Uislamu, sijengee familia yangu. Kwa sababu na kuhangaika hapo, mnauza michikichi, mnauza sijui nini, sambusa nini hizi, mayai, ni kwa ajili yako wewe nyumbani. Natumia fursa. Kwa na sisi tuendelee kutumia fursa ya umoja. Tutumie fursa ya umoja aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutumia fursa ya umoja kushikamana na viongozi wetu. Halafu tusiwe na habari ya kumjibu mtu. Katika tukitaka ushindi tusimjibu mtu. Ili tufanikiwe tusimjibu mtu. Mtu akisema asubuhi mwacheni, mchana mwacheni, jioni mwacheni, aseme asubuhi mwacheni. Kule kuna kumjibu ni dawa. Kwa hiyo mimi naombea Mungu endeleeni hivi, walimu zangu, mashehe zangu, na sisi tumekuja leo kushirikiana nanyi, na inshallah tulikuwa tunaitamani kwamba tulikuwa tumekuja kujifunza, hatujarudi. Sasa Mungu anasababisha sababu, tumekuja leo kwa jambo hili hili la kwenu limetukutanisha Jumapili, na mashallah tumeweza kushiriki. Kwa haya ndio naona mimi nichangie kwenye kikao cha leo, lakini nawapongeza sana kina mama. Kina mama nimeambiwa mmekuwa mstari wa mbele kabisa kwenye haya. Na kwa nini msiwe mstari wa mbele na nyinyi? Hii dini yenu? Hii dini yenu nilisema mchana, kama hii dini ingekuwa inasajiliwa RITA au kwa wizara ya mambo ya ndani, mwanachama namba moja wa dini hii nani? Mwanamke Khadija binti Khuwailid. Kwa hiyo nawapongeza namna mlivyoshikamana na mashehe na namna mnavyopambana kuhakikisha dini inasimama kwenye kata hii, na inshallah itaendelea kata hii kuwa nuru na itaendelea kupigwa mfano. Na yale ambayo mnatufundisha sisi, endeleeni kutuombea Mungu. Hiyo vituo vikisimama kule Mwanza, bado vidole vitanyooshwa kweli kwamba hao jamaa hawana ujanja wowote. Hao walikwenda Shinyanga kwenye kata ya Simba wakajifundisha, wale ndio walimu zao. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na kuombea Mungu awabakie, na sisi mtuombee Mungu atubakie. Lakini naomba radhi kwa muda ambao tumekuwepo hapa Shinyanga, inawezekana kuna makosa tumeyafanya, kuna lugha sio nzuri, kuna maneno tumeyasema hayapendezi. Basi kwa yote hayo tusamehe na tuwie radhi na mtuombee Mungu. Tukimaliza mambo kesho asubuhi hapa, basi baadaye mchana au jioni tuweze kuondoka kuelekea maeneo mengine. Mwenyezi Mungu atukubalie ibada yetu, atukubalie tuliyofanya kwa baraka na jaha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Rabbal Alamin, kwa utukufu wako na uwezo wako na kwa sadaka tuliyochanga hapa, kila mmoja wetu ya Rabbi mwenye shida muondolee shida yake na mwenye haja mkilie haja yake. Ya Rabbi, tusalimishe sisi na familia zetu, tusalimishe sisi na ndugu zetu, tusalimishe sisi na Waislamu wenzetu. Ee Mwenyezi Mungu, tunusuru na unusuru familia zetu, unusuru na jamaa zetu, tufungulie milango ya rehema zako. Ya Rabbi, tunaiombea nchi yetu amani na utulivu. Ya Ya Rabbi, tunaendelea kuiombea nchi yetu amani na utulivu. Ya Rabbi, mjalie kheri na salama Rais wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan, mjalie baraka katika shughuli zake, mjalie neema katika kuongoza kwake nchi, mjalie salama ya Rabbul Alamin. Ee Mwenyezi Mungu, nchi yetu inakwenda kwenye tukio la sensa tarehe 23 ya mwezi wa 8. Jalie tukio lifanyike kwa salama na amani. Jalie tukio la sensa katika nchi yetu lifanyike kwa salama na amani, na Watanzania waliunge mkono na wajitokeze kuhesabiwa. Ya Rabbi, sisi ni watu wa Mufti Simba tumekusanyika hapa tukiyafanya haya. Ya Rabbi, tunakuomba kata hii uimarishe, kata hii uihifadhi, kata hii uilinde. Ya Rabbi, na umoja wetu huu ulinde. Ya Rabbi, uhifadhi kiongozi wetu wa kata. Ya Rabbi, uhifadhi viongozi wenzie. Ya Rabbi, tuhifadhi wilaya yetu na mkoa wetu. Ya Rabbi, tunakuombea mufti na Sheikh mkuu wa Tanzania Al-Alama Tahriri Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Ya Rabbi, uhifadhi na ulinde. Ya Rabbi, warehemu wazazi wetu na wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, warehemu mashehe zetu, warehemu viongozi wetu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya alim ma yakun yakfina sharra ma yakun qabla an yakun hatta la yakun. Allahumma ya alim ma yanzil yakfina sharra ma yanzil qabla an yanzil hatta la yanzil. Sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil